الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma katika kitabu ambacho kinahusiana na masala ya fiqh, nacho ni kitabu Matnu Safinatu-NNAJAA fima yajib ala al-abd li-mawla. Na kitabu hiki wanasema ahlul ilm katika wanawazuoni wa madhhab ya Shafi'iyya ni katika al-mutun allati yatafaqah biha au yutafaqahu biha ala al-madhhab ash-Shafi'i, ni miongoni mwa vitabu ambavyo vinasomwa katika madhhab ya Shafi'i. Katika madhhab ya Shafi'i ahlul ilm wanashauri watu wasome katika silsila ifuatayo. Wanasema kwanza, mtu anatakiwa aanze na Matnu Safinatu-NNAJAA. Akimaliza Matnu Safinatu-NNAJAA asome Safinatu Salah. Akimaliza Safinatu Salah asome Muqaddimatu al-Hadramiyya fi fiqh as-Sadat ash-Shafi'iyya, au asome mukhtasari wake, kwa maana mukhtasar Muqaddimah al-Hadramiyya fi fiqh as-Sadat ash-Shafi'iyya. Akimaliza kitabu hicho cha nne asome kitabu Umdatu Salik li Ibn an-Naqib rahmatullah ta'ala alayhi. Akimaliza kitabu hicho cha tano Umdatu Salik anatakiwa asome Minhaj at-Talibin wa Umdatul Muftin cha Imam An-Nawawi rahmatullah ta'ala alayhi. Akimaliza kitabu hicho anatakiwa asome kitabu Manhaj at-Tullab للإمام زكريا ابن محمد الأنصاري. Na akimaliza Manhaj at-Tullab anaweza kusoma sharh yake Fath al-Wahhab sharh Manhaj at-Tullab, au akasoma Fath al-Jawad ambacho hicho ndo wanasema ndio kitabu cha mwisho, Fath al-Jawad bi sharh al-Irshad cha al-Imam Ibn Hajar al-Haytami rahmatullah ta'ala alayhi. Na wanasema ahlul ilm, idha faragha talibu ilmi Fath al-Jawad, ikiwa mwanafunzi atamaliza kusoma Fath al-Jawad akasoma katika silsila ambayo tumeitaja, wanasema albisuhu amama, mvisheni mwanafunzi huyo kilemba, isharatan ila annahu sara faqiha. Na maneno haya ni ishara kwamba mtu huyo tayari ameshakuwa ni mwanafiki, tayari ameshakuwa ni mwalimu au ni alim katika fiqhi ya madhhab ya Imam Shafi'i.
Kwa hiyo sisi tutaanza kitabu cha kwanza kabisa ambayo ni Matnu Safinati An-Najah, na tutakwenda katika silsila hii ambayo wametaja ahlul ilm. Tukitoka kitabu hiki Safinatu An-Najah, tutaelekea katika Safinatu Salah. Tukimaliza hicho biidhnillah taala tutaelekea katika Al-Muqaddimatu Al-Hadramiyya fi fiqh as-Sadat ash-Shafi'iyya. Tukimaliza hicho tutakwenda kwenye Al-Ghaya wa-Taqrib au Matn al-Ghaya au Matn Abi Shujaa. Tukimaliza hicho tutakwenda kwenye Minhaju at-Talibin wa Umdatu al-Muftin. Nafikiri tukipata silsila kama hii itakuwa imetusaidia kwa kiasi kikubwa katika kufahamu fiqh ya madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kabla ya kuingia katika kitabu, kwanza ni muhimu kufahamu njia ambazo talibu ilmi anatakiwa apitie katika kujifunza ilmu ya fiqh au ilmu yoyote ya kisheria. Wanataja ahlul ilm, wanasema afdal turuq litaallum al-fiqh wa ghayrihi min al-ulum ash-shar'iyya, njia zilizokuwa bora katika kujifunza ilmu ya fiqh na ilmu nyinginezo katika ilmu za kisheria. Wametaja ahlul ilm kuna njia nyingi, lakini sisi bil ikhtisar tutataja kama njia sita ambazo wanataja ahlul ilm. Njia ya kwanza wanasema ni husnu an-niyyati wal qasdi min ta'allumi, kuwa na nia njema na makusudio mema katika kule kujifunza kwake. Elimu yoyote ambayo mtu anapotaka kujifunza anatakiwa kwanza awe na husnu nia, awe na nia njema na kusudio jema katika kujifunza hiyo elimu. Na ahlul ilmu wanataja nia njema na kusudio jema katika kujifunza elimu, wanasema wa huwa raf'ul jahl. Jambo la kwanza ni kuondosha ujinga katika nafsi yake mtu, wal amalu bishar'i, na kuifanyia kazi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio ndio kusudio lake katika kusoma ilmu ya kisheria au ilmu ya fiqh. Kadhalika wa ta'limu an-nas al-khair, na kuwafundisha watu mambo ya kheri, kwa kuwa yeye ameshasoma na ana ilmu tayari, basi anatakiwa awafundishe wengine wasiokuwa na ilmu. Wama ila dhalika min al-maqasid al-hasana, na mengineyo yasiyokuwa hayo katika makusudio yaliyokuwa mazuri. Wadhalika lihadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadithi imepokea Imam Bukhari na Muslim, hadithi ambayo imesimulia Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama al-a'malu binniyat, haikasi vinginevyo amali zote zinalipwa kulingana na nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa kwa kile ambacho amekinuia. Kwa hiyo mtu anaposoma ilmu ya kisheria, jambo la kwanza awe na husnu niyya, husnu niyya wal qasdi min ta'allumihi. Kwanza awe na nia na makusudio mazuri, nia yake iwe ni njema na makusudio yake mazuri katika kujifunza kwake hiyo ilmu. Na mmoja katika washairi wanasema waniyatu ij'al liwajhi llahi khalisatan idh albina'u bighayri al-asli lam yakun. Wanasema wania ij'al liwajhi llahi khalisatan, na nia ijalie ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Anasema idhil bina'u bighairi al-asl lam yakun, hii mijengo Pasi na msingi lam yakum, haliwezi kusimama. Kadhalika vile vile mtu anapofanya amal anatakiwa amali yake ile anayoifanya awe na husnu niyya, awe na makusudio mazuri katika jambo lake. At-tariqu athani, njia ya pili katika turuq taallum al-fiqh au ghairihi min ulumi ash-sharia, njia ambazo mtu anatakiwa azipite katika kujifunza elimu ya fiqh au elimu nyinginezo katika elimu ya sharia. Wanasema albahthu an shaykhin arifin bihadha alilm, kwanza anatakiwa kutafuta shekhe ambaye anajua hiyo elimu yenyewe, kwa sababu unapotaka kusoma ni lazima utafute yule ambaye kile ambacho wewe unataka kusoma au yule mwalimu ambaye anataka kukusomesha kile ambacho wewe unataka kusoma, yule mwalimu awe anakijua kile ambacho anakusomesha. Na wanasema falulamau miftahu alilm, kwa sababu wanawazuoni ndio mifunguo ya ilmu. Kwa hiyo mtu anapotaka kusoma ilmu yoyote ni lazima aende kwa mtu ambaye anaijua ile ilmu. Wadhalika kama qala al-Imam Muhammad Ibn Sirin rahmatullahi ta'ala alayhi, na hayo ni kama maneno aliyosema al-Imam Muhammad ibn Sirin Allah mrehemu, akasema inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum, hakika hii ilmu ambayo tunaisoma ni dini, basi angalieni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Kwa maana ni lazima uchukue kwa mtu ambaye ni sheikhun arifun bihadha alilm, awe ni mtu ambaye anajua hiyo ilmu ambayo anaifundisha. Na al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi katika al-Muwafaqat anasema min anfa'i turuqi al-musilat ila ghayati at-tahaqquq bihi akhdhuhu an ahlihi. Anasema katika njia zenye manufaa zaidi, min anfa'i turuqi al-ilm, katika njia zenye manufaa zaidi katika kutafuta ilmu ambazo anasema almusilati ila ghayati tahaqquq bihi, njia ambazo zenye kumfikisha mtu kuweza kufikia kwenye ule ukomo wa kuipata ilmu. Anasema akhdhuhu an ahlihi almuhaqqiqina bihi ala alkamal wattamam, ni kuichukua ile ilmu kutoka kwa watu wake, watu ambao wenye kuihakiki ile ilmu kwa ukamilifu na utimilifu. Njia ya tatu wanasema katika njia ambayo mwanafunzi anatakiwa apite katika kujifunza ilmu ya fiqh au ilmu nyinginezo katika ilmu za sheria, wanasema ni mutala'atul kutubi almusannafat fihi, ni kuvipitia vitabu ambavyo vimetungwa katika ilmu ile, wa idamatu nadhari fiha, na kudumu katika kutalii vitabu kama vile. Wa hadhihi tariqatun ta'ti ba'da allati qablaha, na hii ni njia ambayo inakuja baada ya njia iliyotangulia. Njia iliyotangulia tulisema albahthu an shaykhin arifin bihadha alilm, kumtafuta kwanza mwalimu ambaye anaijua hiyo ilmu yenyewe. Njia ya pili ni kufanya mutalaa, kuwa ni mwenye kupitia vile vitabu ambavyo vimo katika fani ile baada ya kuvisoma. Njia ya nne katika njia ambazo mwanafunzi anatakiwa apite katika kujifunza ilmu ya fiqh, wanasema at-tadarruj fi dirasa, ni kupangilia katika kusoma. Yaani asichukue tu mwanafunzi kitabu chochote akaamua kusoma kitabu tu kile ambacho amekipenda mwenyewe. Wanasema at-tadarruj fi dirasa ni kupangilia katika kusoma, wadhalika bilbadi bisighari almutun kabla kibariha, na hiyo ni kuanza na vile vitabu vidogo vidogo kabla ya kufikia vikubwa vyake. Thumma bikibariha, Kisha akimaliza vitabu vidogo anakwenda kwenye vile vitabu vikubwa vyake. Thumma bishuruhiha, kisha anakwenda kwenye sherehe zake ambazo zimeshereheshwa vitabu vile. Thumma hawashiha, kisha anakwenda kwenye hawashi zake. Kama qala al-Imam al-Mawardi fi adab ad-dunya wad-din, kama alivyosema al-Imam al-Mawardi katika kitabu chake Adab ad-Dunya wad-Din, akasema wa'lam anna lil'ulumi awaila tuaddi ila awakhiriha. Al-Imam al-Mawardi anasema fahamu ya kwamba elimu ina mwanzo wake ambao unapelekea kufikia kwenye mwisho wake. Akasema wa madakhila tufdhi ila haqa'iqiha, na elimu pia ina mlango wake ambao unapelekea kuingia ndani yake. Kwa akasema faliyabtadi talibul ilm, basi na aanze mwanafunzi biawailiha, kuanza ule mwanzo wa ilmu. Yani katika kila fani aanze kile kitabu cha mwanzo kabisa, liyantahi ila awakhiriha, ili aweze kufikia kule mwisho wake, sababu kuwa umechupia katikati hutoweza kufikia mwisho. Kwa lazima aanze mwanzo wake ili aweze kufikia mwisho wake. Akasema wa bimadakhiliha, na apitie kwenye mlango wake, tufdhi ila haqaiqiha, ili aweze kufikia kule ndani yake, sababu ikiwa hukupita katika mlango hutaweza kufika ndani. Akasema wayatlubu wala yatlubu al-akhira qabla al-awwal, na wala asichukue kile kitabu cha mwisho kabla ya cha mwanzo. Yani mfano katika mpangilio wa vitabu ambavyo tulivyovitaja, asije mtu akaanza kusoma mathalan Umdatu Salik, lakini akawa hajasoma Matnu Safinatu-NNAJAA, au akawa hakusoma Matnu Safinatu Sala, au hakusoma Muqaddimatu Al-Hadramiyya, au hakusoma Al-Ghayah wa Taqrib, kwa maana atakuwa ametupia mwisho kabla ya kuanza mwanzo. Kwa wanasema al-Imam al-Mawardi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wala yatlubu al-akhirah qabla al-awwal, na wala asije akaanza mwisho kabla kuanza mwanzo, wala al-haqiqata qabla al-madkhal, wala asije akaingia ndani kabla ya kupita kwenye mlango. Anasema fala yudriku al-akhirah wala ya'rifu al-haqiqa, ikiwa atafanya hivyo hataweza kufikia mwisho wala vile vile hataweza kuingia ndani katika ilmu, kwa sababu amekosa kuanza kule kwenye mwanzo wake. Akasema lianna albina ala ghairi usin la yubna, kwa sababu jengo pasi na msingi haliwezi kujengwa. Wasamaru min ghairi gharsin la yujna, kadhalika vile vile na tunda pasi na kupanda mti haliwezi kuota. Kwa hiyo lazima kwamba mtu aanze mwanzo kabisa wa ile fani, aanze kitabu cha mwanzo, aende polepole polepole mpaka kufikia mwisho wake. Jambo la tano ni aljidd walijtihad ala alhifdh walmurajaa wa liqa'i alulama, ni kuwa na juhudi na kujitahidi katika kuhifadhi yale ambayo unayosoma, kuyahifadhi, kadhalika na kuyafanyia muraja, kuyarejea kila wakati. Wa liqa'i ulama, na kukaa kwenye vikao vya wanawazuoni. Waqad qila liqa'u al-fuhul yankihu al-uqul, wanasema vikao vya watu wa bora ni vyenye kuifanya akili kuwa ni yenye kuchangamka, inachangamsha akili. Jambo la sita ambalo ni la mwisho katika njia ambazo mwanafunzi anatakiwa azipite katika kujifunza ilmu ya kisheria ni al-amalu bil ilm, kuifanyia kazi ile ilmu. Ilmu ambayo unaisoma unatakiwa uifanyie kazi.
Sio hiyo ni mujarradi tu wa kuisoma ukaiacha katika vitabu, kwa maana itakuwa hakuna lengo la kusoma hiyo ilmu ikiwa mtu hatoifanyia kazi. Kwa al-ilmu, al-amalu bil-ilmi, kuifanyia kazi elimu, kwa sababu wanasema fa inna man amila bima alim, hakika yule ambaye atakayefanya kazi yale ambayo ameyasoma, awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Allah atampa ilmu ya yale ambayo alikuwa hayajui kwa sababu tu ya kuifanyia kazi kile ambacho amekisoma. Qala Allah Ta'ala wattaqullah wa yu'allimukum Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema namcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakufundisheni, Allah atakupeni ilmu. Ay awrathakum ilman ma lam takunu ta'lamun, Allah atakupeni ilmu ambayo mlikuwa hamjui. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya amali. Allah anasema wattaqullah, na taqwa maana yake ni fi'lu al-ma'mur wa tarku al-mahdhur, ni kufanya yale yaliyoamrishwa na kuacha yale ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo Allah anasema wa yu'allimukum Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupeni ilmu. Walidhalika qala ash-Sha'bi anasema kunna nasta'in ala hifdhi al-hadith bil 'amal bihi, tulikuwa sisi tunatafuta msaada wa kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam bil amali bihi, kwa kule kuzifanyia kazi. Kwa tukijifunza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuzihifadhi zile hadithi, tulikuwa tunazifanyia kazi zile hadithi. Kwa hiyo ni katika njia ambazo wanazitaja ahlul ilm ambazo mwanafunzi anatakiwa apitie katika njia hizo katika kujifunza ilmu ya fiqh au ilmu yoyote katika ilmu za kisheria. Kwa hiyo tutaanza kitabu chetu Matnu Safinati-n-Najaa fima yajibu ala al-abd li mawlah ala madhhab al-Imam al-Shafi'i rahimahullah للشيخ العالم الفاضل سالم ابن سمير الحضرمي رحمة الله تعالى عليه. المؤلف ameanza na albasmala, tasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Na mimi napenda katika tunapokuwa tunasoma tuwe tunapita katika kila ibara, yani kila neno lazima tulitolewe uchambuzi wake. Isiwe tu tunasoma tarjama tukawa tunatoa tafsiri ya neno kwa neno, basi tutakuwa tunakosa baadhi ya fawaid. Kwa ili kukusanya fawaid ni lazima katika kila neno ambalo linahitaji taaliq, linahitaji maelezo, lazima tutolee maelezo. Kwa bismillahir rahmanir rahim, ibtada al-muallif rahimahullah kitabahu bil basmala. Mtunzi wa kitabu hiki ameanza na bismillah, na wanataja ahlul ilmi sababu ya watunzi kuanza na bismillah. Sababu ya kwanza wanasema iqtidaa bi kitabillahi azza wa jalla, ni kwa sababu ya kuiga kitabu cha Allah azza wa jalla, li'annahu mabdu'un bil basmala, kwa sababu kitabu cha Allah azza wa jalla kimeanziwa na bismillah. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ndio sura ya mwanzo katika mushaf. Kwa imeanza na bismillah. Kwa hiyo almusannifun au almuallifun wanaanza vitabu vyao na bismillah iqtidaan bi kitabillahi azza wa jalla, kwa lengo la kuiga kitabu cha Allah azza wa jalla, kwa sababu kimeanziwa kitabu hicho na bismillah. Wattiba'an li hadith, na wanaanza na bismillah kwa kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayosema kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar, kila jambo lenye utukufu, kullu amrin dhi bali, kila jambo lenye utukufu, La yubda'u fihi bismillah, ambalo halikuanziwa ndani yake na bismillah, fa huwa abtara, jambo hilo ni pungufu. Fa huwa abtara, Mtume anasema jambo hilo ni pungufu. Abtara wanasema ay qalilul baraka, ni lenye baraka chache, yani linakuwa ni lenye uchache wa baraka kwa sababu ya kutokuanza na bismillah. Anasema al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah alipokuwa anaelezea hadithi hii akasema, hadha alhadith ikhtalafa ahlu alilm fi sihhati, hadithi hii wanachuoni wamehtilafiana katika usahihi wake. Famin ahli alilm man sahahahu wa i'tamada, wapo katika wanachuoni ambao wameisahihisha hadithi hii na wakaitegemea, kal-Imam an-Nawawi rahimahullah, kama vile al-Imam an-Nawawi. Wa minhum man dha'afahu, na wapo waliona kwa hadithi hii ni dhaifu. Akasema walakin talaqi ulama hadha alhadith bilqabul, lakini wamewafikiana wanachuoni katika kuikubali hadithi hii. Akasema wad'uhum dhalika alhadith fi kutubihim, na kuiweka kwao hadithi hii katika vitabu vyao, yadullu ala anna lahu aslan, hii inajulisha kwamba hadithi hii ina asli, ndio maana wanachuoni wakaweka hadithi hiyo katika vitabu vyao. Sababu nyingine ya al-musannif rahimahullah ta'ala kuanza risala yake hii au matni yake hii na bismillah, iktidaan birrasul sallallahu alayhi wasallam, ni kwa kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu kana yabda'u kutubahu wa rasailahu bilbasmala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam barua zake na risala zake alikuwa akianza na bismillah. Barua zake ambazo alikuwa akiwapelekea wafalme mbalimbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza na bismillah, akiandika bismillahir rahmanir rahim min Muhammad rasulillah ila Hiraqal azim ar-Rum. Hii ni barua, anaanza na bismillahir rahmanir rahim, kisha anasema barua hii inatoka kwa Muhammad ambaye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa Hiraqal ambaye ni mtawala mtukufu wa Roma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam barua zake ambazo alikuwa akizituma kwa wafalme mbalimbali kuwalingania katika Uislamu alikuwa akianza na bismillah. Kwa hiyo na wale watunzi wa vitabu na wao vile vile wakaanza vitabu vyao na bismillah iktidaan birrasul sallallahu alaihi wasallam, kwa lengo la kumwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu bismillah, kauli yake aliposema bismillah, ay abtadi'u taarifa kitabi bikulli ismin lillah, kwa maana ninaanza kutunga kitabu changu kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema hii pale tunakadiria pale itakapokuwa bismillah, tunaikadiria bismillah kwa upande wa mtunzi, ama bismillah kwa upande wa mwanafunzi ambaye anasoma, itakuwa maana yake kwamba abtadi'u qira'ati hadha bikulli ismin lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa maana naanza kusoma kitabu hichi kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa mtunzi itakuwa takdiri yake kwamba naanza kusoma, naanza kutunga kitabu changu hichi kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lianna lafdha ismi mufradun mudaf, kwa sababu jina ismu katika bismillah, neno ismu ni mufrad ambao wingi wake ni asma. Ismu ni mufrad, ni umoja wa wingi wa, ni umoja ambao wingi wake ni asma. Kuna umoja unapoegemezwa na jina, ule umoja unakuwa unafidisha ujumla. Katika mambo ya kilugha wanasema al-mufrad al-mudaf ya'um. Mufrad unapoegemezwa katika unapoegemezwa na jina basi unaenea, manake fayaumu jamia al-asma' al-husna, hapo yanaenea majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukisema bismillah, naanza kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala Lilokuwa zuri. Kadhalika waqad tadammanat albasmala thalathata min asma'i Allah subhanahu wa ta'ala alhusna, na bismillah imekusanya majina matatu katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa mazuri. Al-awwal Allah, sema bismillah, jina la kwanza ni Allah, ay al-ma'budu bihaqqi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muabudiwa wa haki. Wa huwa akhasu asma'i Allah ta'ala, na hilo ndio jina mahsusi la Allah subhanahu wa ta'ala, wala yusamma bihi ghayruhu subhanahu wa ta'ala, wala jina hilo hawezi kuitwa mwingine yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani jina la Allah hawezi, haifai kumwita mwingine yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma illa bitta'bid, isipokuwa kwa abd. Naweza kusema huyu ni Abdullah, kwa maana pia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumwita mtu jina la Allah haifai kabisa, kwa maana hilo ndio jina khalis la Allah subhanahu wa ta'ala, limekuwa ni mahsusi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la pili katika majina ya Allah ambayo yamo katika al-Basmala ni Ar-Rahman, ni jina Ar-Rahman. Na Ar-Rahman maana yake Kiswahili tunasema mwingi wa rehema, Kiarabu tunasema dhurrahmati alwasi'a, dhurrahmati alwasi'a, mwenye wingi wa rehema. Fa huwa Ar-Rahman bidhatihi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake ni Rahman, kwa maana ni mwenye rehema zilizokuwa nyingi sana. Na Ar-Rahim ay dhurrahmati alwasila, mwenye rehema zenye kuenea, kwa maana mwenye kueneza rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa yarham bi rahmatihi man sha'a min khalqihi, kwa maana Allah ni mwenye kueneza rehema zake kwa anaowataka katika viumbe vyake. Wa minhum almu'minuna min ibadihi, na katika anaoenezea rehema hizo ni wale waumini katika waja wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahim, na sifa ya Ar-Rahim kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anaeneza rehema zake kwa waja wake maalum ambao ni wale waja wema na waumini. Kwa bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema ni zenye kumstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu. Na wanasema alhamdulillah, maana yake huwa thanau ala Allah, ni sifa njema zenye kumstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ni athanau ala Allah, ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kulluha awsafu kamal, sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa zenye ukamilifu. Au tunasema huwa thanau ala Allah ni kule kumsifia Allah subhanahu bisifati kamal, kwa sifa zenye ukamilifu, wa biaf'alihi, na kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kwenye matendo yake, kumsifia matendo yake ad-dairati baina al-fadli wal-'adli, matendo ambayo yanazunguka baina ya fadla na uadilifu. Yani matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala yanazunguka katika pande mbili, baina ya fadla na uadilifu. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala kumwingiza mja wake mu'min katika pepo, hiyo ni fadla ambayo inatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kumwingiza mja wake katika moto, kwa maana hiyo ni adli yake, huwa ni uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule ambaye ameingizwa katika moto ndiye ambaye alikuwa anastahili kuingia katika ule moto. Kwa hiyo matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala yanazunguka baina al-fadli wal-adl. Kwa falahu alhamdu al-kamil bijamii al-wujuh. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika pande zote yeye ana sifa zilizokuwa kamili. Rabbil alamin ni Mola mlezi wa walimwengu. Rabbil alamin Ni Mola mlezi wa walimwengu. Wanasema ar-Rabb, neno ar-Rabb huwa al-murabbi jamii al-alamin, yeye ndiyo mwenye kuwalea walimwengu wote, yani mwenye kuwalea viumbe wote. Na kuwalea viumbe wote maana yake nini? Maana yake ni bikhalqihi iyyahu, kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba wao, yani kuwaumba wale viumbe, ule unachukuliwa kama ni ulezi. Wa i'dadihi lahum al-alat, na Allah kuwaekea nyenzo ambazo zikawa zinawasaidia hao viumbe katika maisha yao kupitia hizo nyenzo. Allah akawapa macho, Allah akawapa mikono, zikawa ni nyenzo. Macho wanatumia kwa kuonea na mikono wanatumia katika shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa huo wote unahesabika kuwa ni ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in'amihi alayhim bin-ni'am al-'azima, na kwa kule kuwaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali, allati law faqaduha lam yakun al-baqa, neema ambazo kama watazikosa viumbe basi hawatoweza kubakia katika ulimwengu. Kwa fama min ni'matin faminhu subhanahu wa ta'ala, kwa hakuna neema yoyote isipokuwa inatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema ahlul ilm, wa tarbiyatu Allah ta'ala li khalqihi naw'an, na ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake huko namna mbili. Ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake huko namna mbili. Kuna tarbiyatun amma wa tarbiyatun khassa. Kuna ulezi wa ujumla na ulezi wa maksusi. Fal'amma, ulezi wa ujumla hiya khalquhu lilmakhluqin, ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba wale viumbe. Huu ni ulezi wa ujumla, kwa maana kila kiumbe ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rizquhum, kadhalika na kule kuwapa riziki kwao wale viumbe, kwa maana hakuna kiumbe isipokuwa riziki yake inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote ambacho kinatembea juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna riziki yake kiumbe hicho. Wa hidayatuhum lima fihi masalihuhum, na kule kuwaongoza Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo ambayo ni maslahi yao, allati fiha baqa'uhum, mambo ambayo kupitia mambo hayo ndio kunapatikana kule kubakia kwao, allati fiha baqa'uhum fi dunya, kupitia mambo hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza ndio kunapatikana kubakia kwao katika dunia. Kwa maana Allah amewaongoza viumbe katika mambo ambayo yana maslahi kwao, wakaweza kujua kwamba ukipanda mti huu utaotesha, ukiotesha utapata mavuno, kwa wakapata vyakula. Ukienda baharini ukitia chambo katika ndoana ukamvua yule samaki au ukatengeneza mtego fulani, kwa ndio wakapata kupitia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameongoza, ndio yakapatikana maslahi yao, maslahi ambayo yakiwa yatakosekana basi itakuwa ni vigumu kubakia kwao katika dunia. Wal khassa, na tarbiyatu khassa, na ulezi ambao maalumu. Aina ya pili ya ulezi ambao ni ulezi maalumu ni tarbiyatuhu liawliyai, ni kule kuwalea kwake Allah subhanahu wa ta'ala vile vipenzi vyake, bitawfiki likulli khair, kwa kuwafikisha kila jambo la khair, kwa kuwafikisha katika kila jambo la khairi, wal usmati an kulli shar, na kuwakinga katika kila shari. Kwa huo ni ulezi maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawalea wale vipenzi vyake kwa kuwafikisha katika kutekeleza yale ya kheri na kuwapa usma, kuwapa kinga ya kuyaendea yale yaliyokuwa ya shari. Kwa alhamdulillah rabbil alamin, sifa njema ni zenye kumstahiki Allah rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu. Na wanasema ar-rabb ismun min asma'i Allah ta'ala, neno ar-rabb ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ni jina la ar-Rabb.
Na wanasema la yutlaqu ala ghairihi illa muqayyadan, halitumiki neno hilo ar-Rabb kuitwa mwingine yoyote isipokuwa lazima liwe limefungwa hilo neno. Faqil mathalan, panasema rabbu dar, rabbu dar kwa maana bwana mwenye nyumba, rabbu dar ay sahibuha wa malikuha, kwa maana yule mmiliki na yule mwenye nyumba ndio anaitwa rabbu dar. Kwa maana kwa mwingine yote huwezi kumwita rabbu isipokuwa lazima liwe limefungwa neno hilo na hicho kitu ambacho yeye anakisimamia. Kwa mfano mwenye gari utasema rabbu sayara, kwa maana mwenye gari, kwa maana ni malikuha, yule ambaye anayemiliki ile gari. Lakini kumwita tu kwamba rabbu, kwamba fulani ni rabbu, ile haifai, kwa sababu rabbu ni jina miongoni mwa jina la Allah, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haifai kumwita mwingine yote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala illa muqayyadan, isipokuwa lazima liwe limefungwa, kwa maana rabbu dar, rabbu sayara wa hakadha. Wal alamin, na neno al-alamin ni jamu alam, ni wingi huo, ni wingi huo wa neno alam. Wal alam huwa kullu mawjudin siwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam maana yake kila kilichopo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, chochote ambacho kipo katika ulimwengu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kinaitwa kuwa ni alam, ambao wingi wake ni al-alamun. Waqil huwa ma'khudhun min al-ilm wal-alama, na wako waliosema neno al-alamin limechukuliwa kutokana na neno al-ilm wal-alama, neno elimu na alama, li'annahu yadullu ala mawjudihi, kwa sababu vinajulisha juu ya ala mawjudihi, juu ya viumbe wake, uwepo wa viumbe vyake, kwa sababu neno hilo linajulisha juu ya uwepo wa wale viumbe vyake. Kwa wanasema limechukuliwa kutokana na ilmu wa al-alama, kana kwamba ni alama yenye kuonesha uwepo wa viumbe wake. Waqila al-muradu bil alamin ulul ilm, na wako waliosema maana ya neno al-alamin ni wale ambao wenye elimu, yani wenye akili, min al-insi wal-jinni wal-malaika. Kwa maana inapozungumziwa al-alamin wanakusudiwa wale ambao wenye akili, wenye ilmu, na wenye ilmu maana yake ni al-ins, wanadamu, wal-jinn na majini, wal-malaika kadhalika na malaika. Kwa maana waliobakia, viumbe waliobakia si wenye akili. Kwa wanasema ikitajwa na al-alamin, wako waliokwenda na kauli ya kusema kwamba wanakusudiwa wale ambao wenye akili. Qala wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Anasema al-musannif rahimahullah, wa bihi nasta'in, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba msaada. Ai maana yake natlubu minhu al-auna wal-musaada, tunataka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunataka al-aun na msaada. Bitawajjuhi ilayhi subhanahu wa ta'ala, kwa kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fi kulli umuri hayatina, katika mambo yetu yote ya maisha, sawa kanat umura diniyan au dunyawiyya, sawa sawa yakiwa ni mambo ya dini au ya kidunia, huwa tunataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ala umuri dunya wa din, tunatafuta msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mambo ya kidunia na kidini. Umuru dunya huwa kullu ma yataallaq bil umur ad-dunyawiyya, ni kila mambo ambayo yanafungamana na mambo ya kidunia. Mithlu al-mal, mfano mali. Tunapotaka mali tunataka mali kwa kuomba msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warizq kadhalika na riziki, wasiha na afya njema, wanajah na uokozi, wa ghairiha na yasiyokuwa hayo katika mambo mbalimbali ya kidunia. Wal umuru din, na mambo ya dini, huwa kullu ma yataallaq biibadati Allah ta'ala wa ta'ati lahu. Mambo ya dini ni kila mambo au ni mambo yote ambayo yanafungamana na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala Na kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mithlu salat waz-zakat was-siyam wal-hajj wa ghayriha, mfano sala na zaka na funga na haji na mengineyo. Haya yote tunayafanya kwa kuhitajia msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Allah yeye subhanahu wa ta'ala ndiye anatusaidia sisi tukaweza kusimamisha sala. Allah yeye ndiye anatusaidia sisi tukaweza kutoa zaka. Allah yeye ndiye anatusaidia sisi tukaweza kufunga. Kwa hiyo tunahitaji msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin. Wa sallallahu nasala za Allah, wa sallallahu wa sallam, na Allah amsalie, wa sallallahu, na Allah amsalie, wa sallam, na ampe usalama, ala sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad. Na wanasema ahlul ilm, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam فمعناها عند جمهور العلماء من الله تعالى الرحمة. Wanasema sala ya Allah subhanahu wa ta'ala maana yake mbele ya jumhuri ya wanawachuoni maana yake ni arrahma. Kwa hiyo tunapomwombea Allah subhanahu wa ta'ala, tunapoomba dua kwamba Allah amsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana amrehemu. Wa min almalaika, na malaika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alistighfar, kwa maana kumtakia maghfira, kumtakia maghfira. Kwa malaika wakimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamtakia maghfira kwa Allah subhanahu. Wa min aladamiyin ad-du'a, na sala ikiwa ni kwa wanadamu maana yake ni dua, ndio maana ya sala, ndio maana ya sala ambayo sisi tunamuombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Allah, kwa maana tunamuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhaba akharun, na wengine wakaenda kusema kwamba wadhaba akharun minhum Abu Aliya min almutaqaddimin, na wengine wakaenda kinyume na kauli hiyo. Miongoni mwa hao ni Abu Aliya, ni mmoja katika tabi'in, ni mmoja katika matabi'in, Abu Aliya min almutaqaddimin, katika waliotangulia rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa Ibn al-Qayyim, na al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi min al-mutaakhirin, katika wanazuoni wa mwisho. Wa Ibn Uthaymeen min al-mu'asirin, na al-Imam al-Allama Ibn Uthaymeen katika wanawachuoni wa zama hizi. Ila anna ma'na as-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wakaenda na kauli ya kusema kwamba maana ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa sanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika. Wao wakaenda na kauli ya kusema kwamba sala ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni as-sanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, ni kule kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika. Wakasema wayakunu du'a al-malaika, na inakuwa ile dua ya malaika, wa du'a al-muslimin, na dua ya Waislamu, bisalati alayhi sallallahu alayhi wasallam, kwa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi an yuthni Allah ta'ala alayhi fil mala'i al-a'la, kwa maana tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsifie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele za malaika, amsifie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele za malaika, kwa sababu wao wametafsiri maana ya neno as-sala, salatu nabii alayhi salatu wassalam, yani sala ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kumwombea sanaa, kumwombea sifa njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amsifie fil mala'i al-a'la, amsifie mbele ya malaika. Ndiyo maana ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalam, na vile vile na salamu sallallahu wasallam, kwamba Allah amsalie, wasallama, na ampe salama. Na wanasema maana salama alayhi sallallahu alaihi wasallam, maana kumpa usalama, kwamba Allah ampe usalama, Fahuwa du'a bisalamati badanihi fi hali hayati, hiyo ni dua ya kumwombea usalama wa kiwiliwili chake katika hali ya uhai wake. Kwa maana masahaba walipokuwa wakisema sallallahu wasallama, maana yake walikuwa wakimwombea usalama wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa kiwiliwili chake katika uhai wake, kwa maana asije akadhuriwa kiwiliwili chake katika uhai wake. Wa salamati dinihi sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuombea usalama wa dini yake. Maana nyingine, maana wa assalamu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni salamatu dinihi sallallahu alaihi wasallam, kupatikana usalama wa dini yake, dini yake iendelee kuwa salama. Wa salamati badanihi fi qabrihi fi hali mauti, na usalama pia wa kiwiliwili chake, kuombea usalama wa kiwiliwili chake katika kaburi lake katika hali ya umauti wake. Wa salamatihi yawm alqiyama, na pia kumwombea kwake usalama siku ya Kiyama. Kwa hiyo kumwombea salama Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikana katika mambo manne. Kumwombea usalama ilipokuwa katika hali ya uhai wake, walikuwa wanamuombea usalama kutokana na kiwiliwili chake kisije kikadhuriwa, na katika hali ya umauti wake wakimwombea salama kiwiliwili chake ndani ya kaburi lake, na usalama yaum alqiyama, kwa maana apate salama Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, na usalama vile vile wa dini yake, kwa maana dini yake Uislamu iendelee kubakia kuwa ni salama. Ndiyo maana ya wasallama ala sayyidina Muhammad. Wa qawluhu ala sayyidina Muhammad, na kauli yetu kwamba wa sallallahu, na sala za Allah, wasallama na salama na usalama, wasallama kadhalika na Allah vile vile amweke kuwa salama ala sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam huwa sayyid waladi Adam bila shaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo bwana wa wanadamu wote bila shaka yote, wa biijma'i ahli al-ilm, na kwa ijma'i ya wanawachuoni kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bwana wa viumbe wote. Li'annahu qala alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ana sayyid waladi Adam yawm al-qiyama wala fakhr. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ndiyo bwana wa watoto wote wa Adam yawm al-qiyama wala fakhr. Na anasema hivyo si kwa kujifakharisha, bali ni cheo ambacho amempa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa sayyid waladi Adam wa afdaluhum alayhi salatu wassalam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo bwana wa wanadamu wote na ndiyo mbora wao alayhi salatu wassalam. Na wanasema ahlul ilm, wala ba'as wala haraj fi an yaqula al-insan, wala hakuna shaka yoyote mwanadamu kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kutia neno sayyidina katika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna ubaya, illa fil mawadhi allati lam yashra' Allah fiha, isipokuwa katika zile sehemu ambazo Allah hakuweka sheria kutia neno sayyidina. Sehemu ambazo Allah hakuweka sheria kutia neno sayyidina hutakiwi kutia. Mithlu at-tahiyat, mfano katika at-tahiyat, yakul, mtu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa sababu tahiyat zimekuja riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na riwaya zote zilizokuja katika kumshuhudia Mtume halikuja neno sayyidina. Kwa hiyo katika sehemu kama zile haifai kutia neno sayyidina. Kwa sababu gani? Li'annahu lam yarid fi hadha al-maqam dhikru sayyid, kwa sababu haijapokelewa katika sehemu hii kutaja neno as-sayyid. Wa hakadha fil adhan, kadhalika vile vile katika adhan hutaki kusema ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah, kwa sababu haijapokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walipokuwa wanaadhini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutia neno sayyidina. Kadhalika vile vile wal iqama, katika iqama vile vile na katika sehemu zote ambazo imekuja katika sheria Ikawa halikutajwa neno sayyidina, basi hutakiwi kutia neno sayyidina. Ama katika kumsalia katika hali ya kawaida inafaa kutia neno sayyidina, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio sayyid waladi Adam yaum al-qiyama, kwa maana yeye ndio bwana wa wanadamu wote siku ya Kiyama. Thumma qala rahimahullah ala sayyidina Muhammadin khatim an-nabiyyin, ala sayyidina Muhammadin khatimi an-nabiyyin. Imekuja khatimi an-nabiyyin kwa maana bikasri at-ta, lakini vile vile inasoma wa yuqal khatami an-nabiyyin bifathi at-ta, kwa maana inasoma katika namna zote mbili. Unaweza kusoma katika namna ya khatimi an-nabiyyin kama ilivyokuja hapa, na vile vile unaweza kusoma khatami an-nabiyyin, unaweza kusoma bifathi at-ta na unaweza kusoma bikasriha kwa kuitia kasra ta. Ama bilfathi, ama kusoma kwa kuitia fatha kasra, kwa maana ukasoma wa khatami, sio ukaitia fatha nini at-ta. Ama kusoma hivyo bimaana al-khitam wal-intiha, maana yake ni khitam, kuhitimisha na kufikia mwisho. Ay annahu intihau an-nabiyyin, kwa maana yeye ndiyo mwisho wa manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mwisho wa manabii, tukisoma kwa fathi at-ta. Wal-kasri bi annahu khatimihi, na tukisoma kwa kasra kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam bi annahu khatimuhum, kwamba yeye ndio wa mwisho wao, yani jaa akhiruhum, kwamba amekuja kuwa wa mwisho wao. Kwa falam yabqa ba'dahu nabiyyun, hapajabakia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nabii yoyote. Kwa fabihi intahat an-nubuwatu warisala sallallahu alaihi wasallam, kwa kupitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio umefikia ukomo wa unabii na utume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili neno linasoma katika namna zote mbili, unaweza kusoma wa khatimin nabiyyin au khatimin nabiyyin, au unaweza kusoma khatami an-nabiyyin. Waqtusa sallallahu alayhi wasallam biannahu khatamun nabiyyin, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amehusishwa kuwa yeye ndio mtume wa mwisho. Wal adillatu ala dhalika kathira, na zimekuja dalili nyingi juu ya jambo hili kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah wa khataman nabiyyin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 40 ya sura Al-Ahzab, anasema hakuwa Muhammad aba ahadin min rijalikum, kuwa ni baba yoyote katika wanaume miongoni mwenu, walakin rasul Allah, lakini yeye ni mjumbe wa Allah, wa khatamin nabiyyin, na yeye ndio nabii wa mwisho. Wa akhrajahu Muslim, vile vile Imam Muslim ametoa hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anasema fudhiltu ala al-anbiya'i bi sitt, nimefadhilishwa mimi juu ya manabii wote kwa mambo sita. Akasema u'titu jawami' al-kalim, kwanza nimepewa maneno yenye kukusanya. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema maneno yenye ibara fupi, lakini maana yake ni pana. Hiyo inaitwa kuwa ni jawami' al-kalim. Yani anaweza akasema maneno mawili tu, lakini anakusudia maana yake ni pana. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jawami' al-kalim ambazo wanataja ahlul ilm, wanasema kwanza hadithi innamal a'malu binniyat. Kwa amesema maneno machache, haika matendo yanalipwa kulingamana na nia. Kwa maana hapa yanaingia kila jambo ambalo analifanya mwanadamu, fala budda min an-niyya. Kwa amesema maneno machache Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maana yake ni pana. Kwa maana mtu akisali ni lazima nia yake iwe khalisa, akitoa zaka ni lazima nia yake iwe khalisa, akienda haji lazima nia yake iwe khalisa.
Kwa ni maneno machache lakini maana yake ni pana, na maneno kama hayo yako mengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema u'titu jawami al-kalim, nimepewa maneno machache ni maana pana. Kadhalika nusirtu birru'b, anasema nimenusuriwa na woga. Wa uhillat li al-ghanaim, jambo la tatu pamehalalishwa kwangu mimi ngawira. Yani ngawira ni ile mali ambayo inapatikana baada ya kupigana na makafiri wakakimbia au wakawashinda Waislamu. Ile mali ilikuwa zamani ile sio halali. Mitume wa zamani waliopita ilikuwa inawekwa ile, watu wanaomba dua, unakuja moto, ile mali yote inaunguzwa moto. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikahalalishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aigawe au aitumie katika maslahi yoyote ambayo atakayoona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema uhillat liya alghanaim, na pamehalalishwa kwa mimi ngawira. Waju'ilat liya al-ardu tahuran wa masjidan, na ardhi yote imejaliwa kwangu mimi kuwa ni tahara na ni msikiti, kwa maana mtu anaweza kusali sehemu yoyote katika ardhi, isipokuwa kuna baadhi ya sehemu ambazo ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu kusali katika sehemu hizo, kama fil hamam, mtu kusali chooni haifai, kwa sababu ni katika sehemu za najis au katika sehemu za majaa au katika mazizi ya ngamia na katika baadhi ya sehemu ambazo ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sehemu zote zilizobakia ni ardhi iliyokuwa tahara na ni msikiti, kwa maana mtu anaweza kuswali popote. Pia akasema wa ursiltu ila alkhalqi kafa, na mimi nimetumwa kwa watu wote, kwa sababu manabii waliopita walikuwa wanapelekwa kwa watu wao maalum, walikuwa wanapelekwa kwa watu wao maalum. Nabii Isa alayhi salatu wassalam ametumwa kwa Manasara, Nabii Musa alayhi salatu wassalam ametumwa kwa Mayahudi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote. Pia akasema jambo la sita, akasema wa hutima biya annabiyun, na wamehitimishwa kupitia mimi manabii, kwa maana mimi ndio nabii wa mwisho, kwa maana mimi ndio nabii wa mwisho. Ila baada al-adhan. Naam, tayib. ثم قال المصنف رحمه الله وخاتم النبيين، na ni nabii wa mwisho. Wanabiyin jamu nabii, na neno annabiyin ni wingi wa neno nabii. Wanabiyu huwa insanu hurrun dhakarun uhiya ilayhi bishar'i wa lam yu'mar bitablighihi. Na nabii wanasema ahlul ilm huwa insan, ni mwanadamu, kwa maana hakuna nabii katika majini. Huwa insan, ni lazima awe mwanadamu. Kwa hiyo hakuna nabii wa kijini. Hurrun, ni lazima awe mtu huru, muungwana. Nabii hawezi kuwa ni mtumwa, yani mtumwa hawezi kuwa ni nabii, hawezi kupewa wadhifa, yani kazi ya unabii. Dhakarun, vile vile lazima awe mwanamke. Subhanallah, lazima awe mwanamume. Dhakaru, awe mwanamume, kwa maana mwanamke hawezi kuwa ni nabii, mwanamke hawezi kuwa ni nabii. Uhiya ilayhi bishar'i, akawa ni mwenye kuteremshiwa wahai kwa kupewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wala yu'mar bitablighihi, akawa hakuamrishwa kuifikisha ile sheria. Huyo ndio anahesabika kuwa ni annabi. Ama rasul ni sawa sawa na annabi. Ar-rasul sawa sawa na annabi, yani taarifu yake, yani definition yake sawa sawa na annabi, kwa maana ni insanu hurrun dhakaru uhiya ilayhi bishar'i, lakini wa umira bitablighihi, yeye ameamrishwa ile sheria aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala aifikishe kwa watu. Huyo ndo anakuwa ni nani? Ar-rasul. Ama nabii amepewa sheria na Allah, amepewa wahi na Allah kwa kupitia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuamrishwa kuifikisha kwa watu. Kwa maana anaweza akawafikishia hata watu wake nyumbani, si lazima watu wote, lakini rasul ni lazima ile risala ambayo imepewa na Allah subhanahu wa ta'ala aifikishe kwa watu, na hii ndio taarifu mashuhur baina ahli al-ilm, ndio taarifu mashuhur baina an-nabi wa rasul baina ahli al-ilm.
Waleo naktafi bihadha, na leo tutasimamia hapa na tutaacha nafasi kwa ajili ya maswali. Wafaqa Allahu aljamii walhamdulillah.